Gilly Bonny Online TV.
Kwa upande wa mtihani wa kidato cha nne, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa wa shule 422,388 sawa na asilimia 87.30 kati ya watahiniwa 483,820 wenye matokeo ya kidato cha nne wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 218,174 sawa na asilimia 85.77 na wavulana wako 204,214 sawa na asilimia 89.00. Mwaka wa 2020 ni watahiniwa 373,958 sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa wa shule ndio waliokuwa wamefaulu mitihani hiyo. Hivyo ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 1.46 ikilinganishwa na mwaka wa 2020. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliyopata watahiniwa umechunguzwa na kubainishwa. Jumla ya watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya ufaulu mzuri, yani daraja la kwanza hadi la tatu, wako 173,422 sawa na asilimia 35.84, wakiwemo wasichana 75,056 sawa na asilimia 29.51 na wavulana 98,366 sawa na asilimia 42.87. Mwaka wa 2020 watahiniwa walikuwa wamefaulu kwa madaraja ya juu ya daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 152,909 sawa na asilimia 35.10. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya ya kidato cha 4 2021 umeongezeka kwa asilimia 0.74. Mchanganuo wa ufaulu wa watahiniwa hawa kwa madaraja mbalimbali daraja la kwanza hadi la nne umebainisha kwenye jedwali la 8 lililoambatanishwa na taarifa yangu. Takwimu za matokeo ya mtihani huu wa kidato cha nne zinaonyesha pia kuwa watahiniwa wamefanya vizuri katika masomo mengi ya msingi, ambapo ufaulu wa masomo hayo mengi umekuwa juu ya wastani wakati ya asilimia 55.33 na asilimia 95.58. Aidha, watahiniwa hawakufanya vizuri katika somo la Basic Mathematics ambapo ufaulu wake uko chini ya wastani. Mchanganuo wa ufaulu kimasomo katika masomo yote ya msingi nimeubainisha katika jedwali namba 9 la taarifa litakaloambatanisha na taarifa kuu hii yangu nitakayowapatia. Watahiniwa 10 bora katika mtihani huu wa kidato cha nne wamebainishwa pia. Wa kwanza ni Consolata Prosper Rubuva, huyu ametoka St. Francis. Wa pili ni Butoi Ernest Kangaza, St. Francis. Tatu, Wilhemia Steven Mujarifu, St. Francis. Nne, Colonel John Mbele, St. Francis. Tano, Mary George Ngoso, St. Francis. Sita, Holly Beda Limo, Bright Future Girls. Saba, Brandina Kalini Gwiwawa, St. Francis. Nane, Imam Suleimani Mugaeka, Fedha Boys. Tisa, Mfalume Hamisi Madili, Ilibol. Na 10, Clara Straton Asenga, St. Francis. Mpangilio wa shule bora 10 umebainishwa pia kama ifuatavyo. Shule ya kwanza iliongoza ni Kimombos, ya pili St. Francis, ya tatu Waja Boys, ya nne Bright Future Girls, tano Bethel Sub Girls, sita ni Maua Seminari, saba ni Fedha Boys, nane tuna Precious Blood, tisa Fedha Girls na ya 10 ni Mzumbe.
Ndugu wanahabari, tuna matokeo pia ya mtihani wa maarifa, yani QT. Takwimu za matokeo ya mtihani huu wa maarifa zinaonyesha kwa jumla ya watahiniwa 4763 sawa na asilimia 57.23 ya watahiniwa 8324 wenye matokeo ya mtihani wa maarifa wamefaulu mitihani yao. Mwaka wa 2020 jumla ya watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 4446 sawa na asilimia 55.19, na hivyo ufaulu wa mtihani wa maarifa umepanda kwa asilimia 2.04. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda vile vile kutoa taarifa kuwa limefuta matokeo yote ya watahiniwa 214 waliobainika kufanya udanganyifu katika pimaji na mitihani hii ya taifa kwa mujibu wa kifungu cha sheria 5 kifungu kidogo cha pili cha kwanza A na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu na kufutiwa matokeo yao wamo watahiniwa 83 wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, watahiniwa 27 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, watahiniwa 102 wa mtihani wa kidato cha 4 na watahiniwa wawili wa mtihani wa maarifa. Baraza pia la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 555 ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mitihani yote ama kufanya masomo machache tu na mengine mengi kushindwa kuyafanya kwa sababu ya changamoto hiyo iliyowapata. Watahiniwa husika wamepewa fursa nyingine ya kufanya pimaji na mitihani hii ya kitaifa mwaka huu wa 2022 kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliopewa fursa ya kurudia pimaji na mtihani huu wa kitaifa mwaka huu 2022 ni watahiniwa 198 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na watahiniwa 357 wa mtihani wa kidato cha nne. Baraza la Mitihani la Tanzania linazipongeza sana sana kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa nchini kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha pimaji na mitihani hii ya kitaifa iliyofanyika Oktoba, Novemba na Disemba inafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani. Ninyi ni mashahidi, mitihani hii imefanyika kwa amani na utulivu. Na hivyo baraza pia linapongeza wakuu wote wa shule nchini, wasimamizi wote wa mitihani ya taifa kwa kazi nzuri walioifanya. Linawapongeza pia wanafunzi kwa kazi nzuri waliofanya kufanya mitihani yao bila kujihusisha sana sana na hujuma za mitihani. Lakini baraza pia limepongeza sana wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa waliolipatia baraza kuhakikisha tunajua kila kilichoendelea katika maeneo yetu na hivyo kuweza kudhibiti udanganyifu usifanyike. Ninawapongeza nanyi na kuwashukuru kipekee kwa kazi kubwa mnayoifanya katika taifa lenu. Nawashukuru sana. Matokeo haya yako wazi sasa, yanapatikana katika tovuti zetu za Baraza la Mitihani la Tanzania na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.